Lillahi rabbil alamin walhamdulillahi alladhi ja'ala al-islama ribatan qawiyan baina qulubi al-mu'minin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah hada man sha'a ila siratin mustaqim wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairu da'in ila tariqil qawim sallallahu alayhi وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإن من اتقاه وقاه ومن أقرضه جزاه ومن شكره زاد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته wala tamutunna illa wa antum muslimun. Sifa zote kamilifu za mustahiki Mwenyezi Mungu Mola ulimwengu Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye alijalia dini yetu ya Uislamu kuwa ni mshikamano wa nguvu kati ya nyoyo za waumini wa kweli. Nakiri kwa moyo wangu nikitamka kwa ulimi wangu kwamba hakuna pasaye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, hana mshirika. Yeye mpweke ndiyo ana uwezo wa kumuongoza amtakaye kunako dini hii. Na nakiri kwa moyo wangu pia na kutamka kwa ulimi wangu kwamba Bwana wetu, mwalimu wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mja wa Allah na ni mtume wake. Allah, tunakuomba zipeleke sala na amani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na halizi na sahaba zake kiramu watakatifu na wote miongoni mwa waja wako watakaokuwa tayari kufuata nyayo ya mtume huyu hadi siku ya mwisho. Mungu tunakuomba tujalie nasi tuwe miongoni mwa kundi hili. Allahumma amin. Ndugu zangu Waislamu, tuko katika siku ya pili sasa, tumeingia hivi magharibi katika ayamu tashriq, katika masiku matatu yale ambayo yanafuatana na siku ya Laidi tuliyosali, masiku matatu ambayo haijuzu kufunga saumu ndani. Ninakuhusieni pasina kuisahau nafsi yangu, lakini linda sana ibada yako, usichezi na dini, cheza na mengine, lakini hapana ibada. Ukisikia kitu kinaitwa ibada, kuwa makini nacho. Duniani tunapita na ibada zetu. Usia wangu wa kwanza leo na wahusia waume waliojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuoa, wako na wake wanaowamiliki. Tumuokope sana Allah Subhanahu wa Ta'ala kunako wake zetu, na tujue ya kwamba tutaulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuhusu wake zetu. Na sio usia wangu mimi, lakini na unukuu ni usia wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa umma. Kunako hija yake moja aliyohiji mtume, Hijjatul Wadaa, akatoa khutba fupi yenye hikma ya hali ya juu. Kuna ibara katika khutba ile mtume anahusia wanaume akisema, fastausu binisai khaira, fastausu binisai khaira, eshini na wake zenu kwa wema. Innakum akhadhtumuna biamanillah, hakika nyinyi mmewachukua ni amana kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, hasa wenye wako na wake, wallahi kuweni makini. Kuna kitu kiko kinafanyika kwa muda mrefu ndani ya nchi yetu, Kinatekelezwa na baadhi ya kina mama, mabinti wa mama wazima, baadhi, maana haiwezekani wawe wote. Alafu mashehe tumeghafilika, wakati mwingine hata waume wameghafilika. Inapofikia siku ya Eid kama ilivyokuwa jana, wanawake wengi, idadi kubwa, wanajiandalia siku ile kunako mavazi na vipodozi. Kunako mavazi, kila mmoja anavaa kadiri amewezeshwa na Allah, ingawa wengi wanawaingiza waume zao kunako gharama kubwa. Lengo langu mimi nagusia hapa kunako vipodozi. Baada ya kuchunguza kwa kina, wako dada zetu wengi usiku ule wa kuamkia sala ya Eid, wakati mwingine wengine kabla hata ya sala ya alfajiri, kwenye mida ya saa 8, saa 9, wakichelewa sana saa 10, wako kwenye masaluni, mwenye kuchorwa, mwenye kuandikwa kumwili, mwenye kutengeneza nywele. Mbaya zaidi, kuna wale wanapaka wanavyovipaka kwenye nyuso zao, kwenye lugha ya kigeni wanaita makeup. Nadhani lugha inaeleweka, eh? Yaani mwanamke anapaka vitu ambayo wakati mwingine ukimtizama labda unamuona amekuwa na rangi na wewe unamjua ni mweusi, labda unamuona na nuru anavutia, kumbe kuna mapoda na vipodozi na mipodo wanaita wao, wanapaka. Mtu amepaka kuanzia saa 9 ya usiku, hawezi kutawadha, basi akichukua udhu litatoka, anaulinda mpodo wake kama wanavyoita, anakaa hiyo saa 9 ya usiku. Billahi alaikum jamani, tumogope Allah. Hivi wote wanaofanya hivyo na hasa wameanzia huyo muda mpaka ile sala tunakuja kusali la ya Eid saa 1, saa 1:30, wote kweli uzu wao bado huko umekamilika? Wakati uzu unatenguka kwa vingi, ukilala tu ukasinzia, umeegamia chochote, hata ikiwa kiti unachokaa kama nilivyokaa nikashegama hivi, nikisinzia tu, hata ikiwa ni sekunde moja, nimetengukwa na uzu. Ili usingizi wako usitengui uzu wako, sheria inasema lala umekaa bila hata ukimshegamia mwenzako ukasinzia, tayari umetengukwa na uzu. Baki sasa haja ndogo, haja kubwa, au kupumulia sehemu za siri. Lakini inafika sala ya Eid wanakuja kusali, na nina imani wako wenye wanakuja kusali hawana uzu. Mbaya zaidi, idadi kubwa kubwa ya wanaotia hivyo hawaji kuswali kwenye muswala la Eid za pembeni. Hapana, amevaa nguo yake ya fahari, ametia mpodo wake wa nguvu, anakwenda kusali wapi? Markaz, sio mjini, pembeni hawaendi. Na tulisha wakataza, na hili tunalisema ingawa linatuletea fitna, lakini tutalisema liannana la nakhafu fillahi lawmata laim, kwa ajili ya Allah hatutaogopa lawama mwenye kulaumu. Haijuzu kusali sala ya Eid msikitini, haijuzu illa bidharura, isipokuwa pakiwa dharura. Zama za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume aliwasalisha watu msikitini sala ya Eid pindi mvua ilinyesha, lakini sala zingine zote alikuwa anasalisha kwenye uwanja, na markazi inajulikana, wanasali, imamu yuko ni msikitini. Unakuta safa Kwa sababu ya watu wengi, wengine wamekuwa mpaka nje ya markazi, alafu wale dada zetu wenye ile mipodo wengi hawashughulishwi na kufata khutba, wengi wanashughulishwa na selfie. Kuna simu yake anaigusi kwenye selfie kupiga picha, ni kugeuza geuza macho, na mwingine bila aibu anampa mwenzake nipige picha. Khutba iko inatoka, watu wanapigwa picha, yaani picha zao nyingi, ukiingia kama Facebook wako kwenye safu. Wallahi dada zangu, mwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni ibada, alafu ibada ambayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahusia masahabiyat na wanawake wa Waislamu kwamba hata kama wakiwa hawana udhu, kutokana na umuhimu wa khutba ya siku ya Eid, mtume akawaruhusu akasema, nendeni maadama inasaliwa uwanjani, msibaki nyuma, nendeni. Alafu wakati wa sala nyinyi msisali kwa kuwa hamna udhu, kwa kuwa sala rakaa mbili ndio zinaanza. Alafu kwenye khutba mfate kwa makini. Sasa wanakuja kwenye khutba wanakuwa wanacheza na simu, na wakati mwingine unakutana mume wake ima anayajua anafumbia macho, au maskini ya Mungu hajui, anashughulishwa tu, pengine amejaliwa kipando, endo kampeleka mke na watoto, kafikisha hapo, najua nimefikisha, basi tutaulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ninakuombeni kuweni makini sana, na dada zangu mwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala.